Konde huyu anajiita Konde Boy.
Konde Boy, Konde Gang.
Sasa Harmonize ni kwamba alionekana kuwa kuna tamasha ili kipindi wakati yuko Wasafi, kuna tamasha la Wasafi alikuwa anaonekana kama kuliminyaminya fulani, kulikwepa kwepa fulani hivi, kukaibuka mambo mengi sana, inakuwaje Harmonize anakuwa kama anajitenga hivi, lakini issue kubwa nadhani watu walikuja kuiona, kumbe kulikuwa kuna issue ya yeye mwenyewe kutaka kujitoa WCB.
Ndio. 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 Yeah. Kujitoa WCB. Yeah.
Na pia ukumbukwe hapo nyuma kidogo kwamba kulikuwa na issue fulani hivi ya sintofahamu kati ya media au kati ya sehemu mbili tofauti, nazungumzia CMG Media Groups na Wasafi na Wasafi.
Ndio. Ndio.
Lakini misha ambazo zinazidi kwenda ni kwamba baada ya Harmonize kujitoa, imeonekana tena CMG Media Group wameanza tena kumsupport Harmonize.
I say, bana.
Na ikumbuka kwa sasa hivi kuna tamasha la CMG ambalo linaendelea la Fiesta.
Ndio Tigo Fiesta.
La Tigo Fiesta.
Bana, mimi naona kama Harmonize naye anaweza akawepo.
Ya, lakini inavyosemekana ni kwamba katika mikoa ambayo wanaenda, kwa sababu wale CMG huwa wana mashabiki ndio wachague kuwa msanii gani aende kwenye mkoa.
Ndio. Msanii gani aperform nini?
Lakini kwa habari ambazo ziko nje ya carpet ni kwamba mashabiki wengi huwa wanasema kuwa wanamhitaji Harmonize.
I say, wanamhitaji Harmonize aweze kuperform Tigo Fiesta.
Wanamhitaji Harmonize kwenye Tigo Fiesta.
Ha?
Na leo hii tumeona au CMG wameposti picha ya Harmonize.
Wameweza kumposti Harmonize kwenye ukurasa wa Instagram. Da, hiyo inaonekana kama wazi kabisa hiyo Harmonize anaweza akaperform Fiesta.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu Harmonize kwa sasa hivi ni msanii mkubwa, na ule upande ambao walikuwa wana beef nao kwa sasa hivi hayupo, kwa hiyo sasa hivi yuko mwenyewe, kwa hiyo wanaweza kufanya naye kazi kwa urahisi zaidi.
Ndio. Yeah. Kwa urahisi sana.
Umeona? Kwa hiyo tutegemee kumuona dalili zote za Harmonize kuperform kwenye jukwaa la Fiesta mkoa wowote Tanzania zipo zinaonekana.
Zipo na zinaonekana, na hiyo kitu wewe mwenyewe ni shahidi, kwa sababu Clouds kumposti Harmonize katika ukurasa wa Instagram ni moja wapo ya kumpa support Harmonize.
Ya kumpa support, yes.
Yeah. Kwa sababu wanampa support Harmonize kwa sababu hata vile vile wao wanaweza akamtumia Harmonize katika
Na wanaweza wakamtumia pia kukuza nani, kwa sababu Harmonize ni brand mzee, brand sasa hivi.
Harmonize ni brand, Harmonize ni brand kubwa sana. Ukimzungumzia Harmonize sasa hivi hapa Tanzania unamzungumzia msanii ambaye ni mkubwa sana, sio Tanzania peke yake.
Mkubwa mno, mkubwa. Baba, mpaka viongozi wa serikali wanamkubali yule jamaa.
I say,
Mheshimiwa President John Pombe.
anataka kupewa hadi ubunge, sio mchezo.
Hivi John Pombe mwenyewe, John Pombe anakukubali hivi hivi tu.
Wewe so hivi. Mchango wa Harmonize ni mkubwa. Na sio katika sanaa peke yake. Na sasa hivi tunaona Harmonize hata katika serikali pia wanaona kwamba ana mchango mkubwa sana.
Jamaa unajua ile kujitoa. Harmonize unajua unaweza kuifanya kitu afu ukaonekana kama hivi, ila baadaye kinakuletea manufaa.
Yeah. Kinakuletea manufaa makubwa.
Umeona? Kwa hiyo sasa hivi Harmonize alitumia kitu kama ile faraja yake, yani kuna nini, lakini sasa imemletea matunda mazuri.
Faraja. Imemletea matunda mazuri.
Sasa hivi anafanya vitu ambavyo vinamletea mambo mazuri zaidi. Na kama ikumbuka hapa juzi kati tu alikuwa Australia, alikuwa na kina Wizkid, akina Yemi Alade.
Australia amepiga show kali. Hivi umeiona show yake aliyoipiga Australia?
Nisione tena kati yani.
Aise, ni show ambayo ni kali sana aise. Harmonize anakuja juu sana.
Ya, na CMG walikuwa wakimsupport pia, kuna kitu kilikuwa walimsupport sana Alikiba. Lakini Alikiba anaonekana kama
Atoi nyimbo mara kwa mara.
yani atoe nyimbo mara kwa mara. Nasikia nani habari za chini kwa chini zinasemekana kuwa Alikiba anataka kustaafu hata muziki.
Alafu Harmonize na Alikiba zinaiva nini? Kwa sababu unakumbuka hata kuna kipindi aliperform kwenye jukwaa moja.
Kwa sababu yeah, nakumbuka aliperform pale Uhuru Stadium, lakini yeah, na issue nyingine ambayo inakuja sasa hivi ni kwamba ile ya Harmonize kumfollow Alikiba kwenye Instagram.
Jukwaa moja na Alikiba. Kwenye Instagram.
Umeona? Yaani hapa kabisa unaona kabisa kuna ka connection fulani.
Kuna ka connection fulani hivi kwamba labda suni tu hapa.
Yeah. Sasa sasa lakini mimi naweza kusema kwa taifa kama watu wa Tanzania ni kwamba ifikie kipindi ama mabifu yasiwepo. Yaani mradi kutengeneza future za muziki wetu.
Yasiwepo. Future za baadaye za muziki.
Umeona?
Kwa sababu kuna wengine wanakuja kwenye tasnia ya muziki, watakuwa vipi sasa kama kuna malumbano lumbano baadhi ya wasanii?
Watakuwa vipi? Umeona? Huku wakufanya hivi. Yaani kipindi ama bifu yasiwepo, ili mradi kutengeneza kitu ambacho kitaweza kutupa thamani kama wanamuziki kutoka Tanzania, sanaa yetu Ikatambulika.
Ndio. Yasiwepo kabisa, ya. Ndio. Ya.
Wasanii wazuri tunao, wanajua.
Ikatambulika. Of course wapo.
Wapo sana.
Wapo sana.
Lakini ndio hivyo, kuna watu si inakuwa ndo vipi, lakini mimi ninavyoamini kwamba Harmonize nategemea kumuona katika jukwaa la Fiesta 2019.
Eh?
Tena sasa mimi ningependa kumuona hapa Dar es Salaam.
I say.
Wewe ungependa kumuona wapi mzee?
Mimi naomba tuishie hapo kwanza. Naomba tuishie hapo, au sio?
Haina noma mzee.
Hebu cha msingi tu wapenzi wasikilizaji wa Top Level TZ au wafuatiliaji wa Top Level TZ, tunawaomba tu muendelee kufuatilia Top Level TZ, kusubscribe na kubonyeza button ya kengele, au sio?
Yeah.
Ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu. Bana, mimi naitwa Pascal Ndoleli.
Bana, mimi ni Tengo Vizi Don Master, mnyama mkali. Ha?
Jukumu letu sisi ni kukuletea wewe update ambazo zina trend sana hapa Tanzania, sio Tanzania tu na nchi za nje. Asante.